Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Ndugu zangu wapendwa, leo nakuja inshallah biidhnillahi, nataka kuzungumzia mti unaitwa mronge. Alokuwa haujui mronge, nataka kuzungumzia mti uliokuwa ni mronge. Mronge, maana ya kuitwa mronge, hao wazee wa zamani kwa huku Pemba kwetu sisi, wazee wetu, mababu zetu, huu mronge, maana ya kuitwa mronge ni kwa sababu ya utakapofanya jambo lako lolote kwenda kwa mtu, shida yako utakayomzungumzia, basi yeye atakutii amri, atakufahamu amri unayoitaka na kile unachokitaka. Mti huu wa mronge, mtu hata kama ulilala na mwanamke, kwamba mwanamke ukitaka kujua mabaya yake, mwanamke ukitaka kujua ambayo maovu anayafanya, basi utauchukua huu mti. Ukishachukua mzizi wake, utauchukua ule mzizi wake, utakwenda mpaka utofukiza buhuri mbili, utofukiza ubani na uvumba, utasema nao. Halafu ukimaliza kusema nao, na utafanya hivyo kwa saati ya mushtara, au hutaki hivyo fanya saati dhuhra. Ina maana hiyo ni saa ya dhuhra siku ya Ijumaa. Alafu utakwenda ukifika usiku utakwenda kuweka chini ya mchago wake. Mwanamke atazungumza kwa kila alilokuwa akilifanya au kwa kila analolifanya. Na vile vile mronge huo huo una uwezo wa kuchukua mronge ikiwa nyota yako imeteremshwa. Maana ya kuteremshwa hasa, utauchukua mronge kama mronge ulivyo, utakwenda utausaga majani yake. Ukishausaga majani yake utapata unga. Utakwenda dukani, utakwenda kutafuta kuna dawa moja ya unga, na utachukua nini, dawa inaitwa mwita, na utachukua dawa inaitwa mkosha nyota. Utachukua, ukishachukua inshallah bidhinillahi taala, utakuta kuna mambo ya ajabu sana yatatokezea. Ina maana nyota yako itapanda daraja, na ikishapanda daraja nyota yako, basi utakuta yale mambo yako nuhusi na balaa nyingine, unakuta yale mambo yanaondoka. Mti huo huo mronge unaweza wa kwenda kufanya mronge, kuchukua mronge ukenda zako moja kwa moja kwa kufanya zile shida zako. Mfano, umesibiwa na sihiri ndani ya mwili ambayo inakutesa kwa wakati na sana muda, basi ukuwa kwa muda mrefu umefanya hivyo, utachukua mronge majani yake, utasaga unga wake, utakuwa unachanganya na uji, halafu utakuwa una kijiko kimoja unakunywa na uji ule unachanganya, halafu utachukua nyingine kijiko kimoja utatia kwenye maji, utakuwa unaogea kwa muda wa siku 7. Inshallah biidhnillahi taala, pendapo Mwenyezi Mungu, basi hiyo hali itakuondokea. Na nazungumza hilo kwamba ni kitu cha kujaribiwa na ni kitu ambacho nishachokitumia kwa muda mkubwa, na nawapa fadhila hiyo au nawapa elimu hiyo popote pale mlipo. Hiyo ni sadaka yangu inshallah. Naomba fanyeni maafikiano na itumieni, mutaona hatima ya hiyo dawa inshallah. Asalamu alaikum warahmatullahi. Rabba, kwa mazungumzo zaidi utanitafuta kwa namba yangu ya simu 0774833399. Nimeiweka hapo, utaiona. Maalim Suleiman Pemba inshallah.